Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jalsa hii ya kheri ambayo imetukusanya kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kukumbushana yale yaliyo na kheri na sisi katika dunia na katika akhera. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hilo, na kikubwa tujue kwamba pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kukumbushana, lakini kikubwa kinachotakiwa kutawala katika hadhara zetu hizi ni taadhima na adabu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni mikusanyiko ambayo ina asrari zake, na asrari hizi tutazipata kutokana na heshima tutakayokuwa tumeijenga kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kuzifanya hizi hadhara kuwa kwetu sisi ni ukumbusho wa kukumbuka wajibu wetu kwa Mola wetu, wa kukumbuka kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tunatakiwa tumuige. Lakini wakati huo pia tukiwa katika hivi vikao tunatakiwa tuwe katika taadhima ya hali ya juu. Lengo si kufurahi tu, lakini lengo ni kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa tumfurahikiaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi kuna mipaka ya kufurahi. Ndio maana tunachokifanya hapa ni Qur'ani, salatu ala nabii, historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hutosikia hata siku moja kwamba katika mikusanyiko hii ile furaha yetu tunaidhihirisha kwa kuimba wimbo wa taarabu fulani hivi, wimbo wa rusharoho kama wenyewe wanavyoita, kwamba kuna wimbo fulani Issa Matona aliuimba mwaka gani huko, sasa na sisi twauimba hapo kwenye hadhara ya Mtume. Itakuja tokea hiyo kweli? Haiwezekani, eh? Sasa sio zile nyimbo zao tu, hata uchezaji wetu pia takiwa tusicheze kama wao. Sio kwa sababu tuko maulidini basi tutacheza vyovyote tu vile. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kama itakuwa tunajifananiza na wale wanaofurahi katika ile miziki yao iliyo na ulevi na kila kitu, basi itakuwa tumejilahikisha na wao, jambo ambalo litaondosha thamani ya hii mikusanyiko. Na kinachotakiwa sana maulidini ni mwitiko. Vile ukiwa wacheza kwa kujiminya sana ukajivunja vunja, lakini hupati nafasi ya kuitika, faida yake nini? Vijana hapo umeona mlikuwa mnatipuka sana hapo. Sasa hivyo sio kimaulidi. Kimaulidi hasa kama wewe ni mtu wa maulidi, watakiwa uitikie sana. Kita goti lako, nesa mbele nyuma, nesa kulia kushoto, lakini sio unajikamua mpaka hata ile sauti pia kuitoa kuitikia huwezi tena. Kasida ya imbo basi ni muimbishaji na wenzake wawili alokaa nao, nyinyi wengine wote huko kama mko kwenye mdumange vile. Kule kwetu Tanga sisi Wasambaa zamani kulikuwa kuna ngoma, si kama ipo mpaka leo, lakini kulikuwa kuna ngoma inaitwa mdumange. Nadhani wale watu wa zamani zamani, hata kama sio Msambaa alikuwa akisikia redioni hiyo. Shawari, ushaisikia hiyo?
Na kuiona sha kuiona. Huu msambaa mwenzetu kakaa sana Tanga huyu. Sasa basi sio mdumange na maulidi wapi na wapi bwana. Mkiambiwa bwana watu watakiwa wacheze, basi ni wachezea tu. Mmesimama taadhiman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi ndo mahali pa ndombolo sasa. Nini bwana? Huo sio utaratibu jamani, eh? Vijana wetu mnafanya vizuri sana kuja maulidini na mnafanya vizuri sana kukaa mbele nyuma mbele hapo. Maulidi yote mnayo nyinyi hapo. Kuitikia ni nyinyi, kucheza ni nyinyi. Sisi huku tuko kimya, twawashuhudia nyinyi. Lakini basi muitikie na mcheze vizuri, ndio itakuwa heshima sasa ya maulidi hasa yaonekana. Hata mpingaji wa maulidi akija akiangalia, atafuta baya halioni, kwamba baya hapa ni lipi ili nitie ila maulidi. Eza tia ila maulidi kwa hivyo tu kwamba mbona yachezwa kama disco, tayari kishatia ila. Au eza tia ila mbona amechanganyikana wake na waume. Hapa alhamdulillah hatujachanganyikana, wake wale kule, waume sisi huku tuko vizuri kabisa. Lakini eza tia ila kwamba mbona wanawake watipuka kweli kweli mbele ya wanaume watu kando. Lakini hilo alhamdulillah pia halipo, na kama alivyosema Mwalimu Ramadhani hapa mwanzo kwamba vijana mabinti wametulia kwa heshima sana katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo itakiwavyo. Kwa hadhara yetu ni nzuri alhamdulillah. Kama kuna kasoro labda huu utipukaji tu na kutoitikia, basi hili ndio tatizo. Na hii kazi hilo halitorekebishika kwa kusema mimi leo nkenda zangu. Ni kazi yenu nyinyi waalimu mliona hawa watoto ndio wa kuwaelekeza wafanyeje. Lakini kama nitasema hapa alafu nikamaliza huyo nkenda zangu, atakayekuwa kanielewa ni nani? Na pengine hapa watu wote watakanimalize tu kitu kiekwe hapo, washambulie wende zao. Ama baada, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho nyinyi katika mtume wa Mwenyezi Mungu kiigo kilicho kizuri. Huyu mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiigo chetu, na hatuna cha kuiga kwa mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi ya tabia. Tabia ndio kitu kikubwa sana cha kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallam, ambacho ni wajibu hasa kumuiga, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, hawi muumini mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake ya nafsi ni kufuata kile nilichokileta. Alichokileta mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa yeye mwenyewe asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo, hapana vingine kabisa, nimepelekwa nitimize tabia tukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaletwa katika ulimwengu huu atuletee tabia nzuri, tena sio atuletee, aje azitimize, baada ya kuwa zishafundishwa na ndugu zake mitume waliotangulia, basi yeye kaja kuzikamilisha na kuzitimiza. Hii hadithi mfumo wake ulivyo inaonyesha kabisa kwamba mtume hana jingine alilokuja nalo ila hilo. Kwa wale wanaojua innama, hii innama ikitumika hii ni kwamba hiki kijacho hakuna kingine ila hicho, ni adatu hasri wanaita wao. Lakini ifahamike hivyo kwamba kwa kuwa kaanza na innama, basi kinachokuja baadaye innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hiyo bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba nimepelekwa nitimize tabia tukufu, ndiyo kila kitu alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu asema huyu ni kiigo, basi tuangalie kiigo kimekuja na nini. Tunakuta kiigo kimekuja na nini? Na tabia zilizotukufu. Kwa hiyo tumuigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia. Tufundisheni watoto wetu tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili tukilifanya ndio kwa hakika tutakuwa tumeutekeleza Uislamu. Kama vile ambavyo ukielezwa Uislamu ni nini, tunaambiwa Alislamu huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Uislamu ni kunyenyekea. Mtu kuwa mnyenyekevu maanake asiwe mwenye kutakabari, asiwe mwenye kujikweza, asiwe mwenye kudharau wengine, bali kila umuonaye umnyenyekee kwa sababu yake. Ukimwona aliyekuzidi umri umnyenyekee kwa sababu yeye amekutangulia, anajua mengi usiyoyajua, yeye ndiye ameanza kumwabudu Mwenyezi Mungu kabla yako wewe. Ukimwona aliye marika yako umnyenyekee kwamba huenda yeye anaabudu zaidi kuliko wewe, huenda yeye akawa bora zaidi kuliko wewe. Ukimuona yule ambaye ni chini yako, basi umnyenyekee na umhurumie kwamba huyu hajamuasi Mwenyezi Mungu kama mimi, mimi huenda nimemuasi Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. Ukimwona aliye na ilmu umnyenyekee kwamba huyu ni mjuzi kuliko mimi. Ukimuona yule ambaye pia umemzidi ilmu, basi huyo huenda akawa bora kuliko wewe. Huenda wewe yale unayojua huyafanyii kazi, na unayojua usipofanyia kazi, basi ilmu yako wewe ni kama hakuna. Bali wewe na asiyekuwa na ilmu kama yako, ikiwa yeye anajua ilmu hali na anaitekeleza ilmu hali, wewe ni duni kuliko yeye. Ilmu kama ilmu tukua nayo haitoshi kama haina amali. Huenda ilmu yako waifanyia mambo si kwa ikhlas, badala ya kuwa iwe ni kheri kwako ikupeleke peponi, ikakupeleka motoni, kwa sababu hakuna amali itakayokuwa na maana kama haina ikhlas, kama haikufanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali amali hiyo ikiwa haikufanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hugeuka ikawa maasia, kwa sababu ria ni katika maasia na ni katika madhambi makubwa ya moyo. Kwa ndugu zangu, Uislamu ni unyenyekevu na tabia zote zilizo nzuri. Na wewe ukiwa ni kiongozi wa familia, basi wewe atakiwa uwe mfano kwa familia yako. Wewe ukiwa ni kiongozi wa mtaa, watakiwa uwe mfano kwa unaowaongoza. Ukiwa ni mwalimu wa madrasa, wewe ndo zaidi watakiwa uwe mfano zaidi. Hakuna anayetakiwa kujipamba kwa tabia nzuri kushinda mwalimu wa madrasa ambaye ana kazi ya kuwasomesha watoto, ambaye ana kazi ya kuwalea watoto, kwa sababu watoto watakiwa walelewe malezi ya Kiislamu. Watoto wapelekwa madrasa ili wakawe watu. Watakuwaje watu kama itakuwa yule awasomeshaye si mtu? Hakuna aigwaye sana na watoto kama mwalimu. Angalia wewe ukimpeleka mwanao mdogo madrasa au shule, akienda kule akirudi lazima atakuletea, mwalimu wangu kaniambia hivi, mwalimu wetu kasema hivi, hivyo unavyofanya sivyo, mwalimu kasema hivi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini kwamba wewe usingempeleka kwa mwalimu, ila umempeleka kwa mtu aliye bora sana, ila umempeleka kwa mtu aende akampe vitu vipya ambavyo wewe huna. Ungekuwa navyo ungemfundisha wewe. Hiyo ndio inaojengeka haraka. Sasa kama ikiwa wewe mwalimu mwenyewe una lugha za matusi, mara umewatukana wanafunzi wako, ikiwa wewe mwalimu mwenyewe umevaa suruali za milegezo, ikiwa wewe mwalimu mwenyewe wanafunzi wale wakubwa wakubwa wanakushuhudia ni mtu wa kufuata mabinti, ni mtu wa kufuata wake za watu, ikiwa wewe mwalimu mwenyewe ni mwizi, ikiwa wewe mwalimu mwenyewe kazi yako ni kula pesa za sadaka zinazochangwa kwa ajili ya luku msikitini, hivi unafikiri unawafundisha nini wanafunzi wako? Unawafundisha kwamba kumbe inafaa hizi hela za luku hizi kuzila si tatizo. Mabinti kuwafuata pamoja na hizi aya hizo la takrabu zina, lakini yafaa kuwafuatilia fuatilia mabinti, mbona mwalimu afanya? Kwa wewe badala ya kuwa mtengenezaji wa jamii utakuwa mharibifu wa jamii. Na hasa sasa hivi kuna tabia hizi zimezuka za watoto wa kiume kugeukana wao kwa wao. Hili ni tatizo kubwa sana. Wazazi na waalimu yatakiwa tuwe ni macho sana. Wimbi limeingia katika miji yetu, sijui huku bara, lakini kama hayajafika pia tuwatahadharishe kabisa. Ikiwa huko kwetu yashaingia, basi na huku yaje. Yapo. Unaona sasa, zamani kule tulikuwa tukisema kwamba huku bara hakuna mambo ya namna hiyo. Watu walikuwa wakisema huku pwani bwana ndio kwenye tabia hizi, lakini leo hata huku pia yapo. Jamani, hili jambo tulizingatie sana, tuangalieni sana, tuwachungeni watoto wetu wa kike na wa kiume.
Tuna tabia sisi wanadamu au Waswahili au Watanzania au Waafrika kuangalia sana watoto wa kike kuliko wa kiume. Mtu hakubali kuwa mtoto wake wa kike kenda mahali hajui kenda wapi, lakini mtoto wa kiume anaweza akamwacha akatembea anavyotaka, ni mchana ni usiku, anaweza akamwacha akatembea na magenge anayoyataka. Lakini tuamkeni jamani, hali ni mbaya sana, na hii ni kampeni maalumu inafanywa kwa sababu hapa kuliwahi kuletwa mswada wa kwamba mataifa yote yakubali ndoa za jinsia moja. Si lililetwa hili? Viongozi wetu wakati ule wa utawala wa Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Mungu amuhifadhi na ampe afya njema, mzee yule alikataa yeye na serikali yake kitu kama hicho, na kwamba kama ni misaada msitupe, lakini hilo hatuwezi kulikubali. Lakini sasa hivi kampeni inafanywa ili hili jambo liingie katika jamii, watu wenye hizo tabia wawe wengi. Wakisha kuwa wengi, wafanyaji na wafanywaji, lau kama wanaamua kuandamana kuingia barabarani humu, basi serikali itakubali, maana itakuwa imeshinikizwa na jumuiya za kimataifa zitasema wanawanyima binadamu haki zao. Hayo ndio malengo, na ni kampeni zafanywa kwa namna moja ama nyingine, ni mikakati hasa yawekwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo sasa, kama hatutokuwa macho, kila mtu akashikilia chake, kila mtu akakamata chake, kila mtu akachunga mzigo wake, basi tutakuja kushtuka hatuna kitu, tumeharibikiwa kabisa. Tuweni macho wazazi, lakini na waalimu wa madrasa. Waalimu wa madrasa ndo watakaoweza kutengeneza hawa watoto wakishirikiana na wazazi, kwa sababu hili jambo kwenye dini yetu limekatazwa, halitakiwi, na ni jambo ambalo hata tamaduni zetu za Kitanzania zinalikataa jambo hilo. Basi yatakiwa tushikane vizuri na hawa waalimu. Mawasiliano yawepo mazuri kati ya mwalimu na wanafunzi. Mtoto akitoka hakikisha amekwenda madrasa na unawasiliana na mwalimu. Je, kijana amefika huko? Hata kama mzazi atashindwa kuuliza kila siku, lakini na wewe mwalimu umemkosa mwanafunzi, muulize mzazi, leo sikumuona fulani, vipi? Alikuwa na dharura gani? Ili isije ikawa nyumbani ametoka amekwenda madrasa, lakini madrasa hakwenda, kaishia njiani, njiani ambako ndo anapata fursa ya kufanya hayo mambo yasiyofaa. Tuweni macho, na sisi walimu ndio wenye dhamana kubwa. Mwalimu, isiwe kazi yako ni mtoto aje na kitabu umsomeshe ushamaliza. Fuatilia pia na nyendo zao watu, fuatilia vijana wako wakubwa ulionao, tabia zao juu ya swala zima hilo na la uzinzi na kadhalika, lakini na wao wawe ni wasaidizi wako wa kufuatilia wale watoto wadogo wadogo tabia zao. Haya ndio malezi, na hii ndio itakuwa maana ya wewe kuwa mwalimu wa madrasa. Lakini mwalimu wa madrasa wewe itakapokuwa kazi yako ni faslu furudhul wudhui sita, ukimaliza haya nendeni, pengine waweza toka hapo nje wakashikana mikono wake kwa waume, wakasimama vichochoroni wanong'ona, wewe mwalimu huna taarifa yoyote wala hujali, na hata ukiwapita huyo wapita enda zao. Pengine zokawakuta watoto wa kiume wako katika maeneo hatarishi, wako katika maeneo ya kifaragha faragha, hawajulikani wafanya nini. Wewe wapita enda zako, wala huwahimizi kwenda nyumbani, wala hufuatilii kwamba kwa nini hawa wana tabia ya kupita pita vichochoroni wanakwenda kufanya nini, kwa nini hawa wana tabia ya kwenda chooni wanaaga wanakwenda wawili wawili wanakwenda kufanya nini. Hufuatilii vitu kama hivyo, ulezi wako utakuwa hauna maana. Lakini kikubwa, yote haya utayatekeleza iwapo wewe mwenyewe kwanza umejipamba na hizo tabia zilizo nzuri. Kama wewe mwenyewe, maanake kuna saa nyingine zinakuja tuhuma pia kwa sisi walimu. Mwalimu wa madrasa fulani bwana kafanya kitendo hiki kwa mke wa mtu, kafanya kitendo hiki kwa binti wa watu, kafanya kitendo hiki kwa mtoto wa watu wa kiume. Mambo haya yabakie kuwa ni uongo hivyo hivyo. Yakiwa ni uongo, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Lakini kama akiwa wafanya kweli, hakuna mja dhalili atakayedhalilika fi dunia wal akhira kama wewe. Tuweni waadilifu tunapopewa hizi amana za watu. Amana ya watoto ni kubwa sana. Mtu kukupa mwanawe umlee, Umtengeneze, si sawa na lau angelikupa bilioni ngapi uzishike umwekee. Maanake watu watafuta hela kwa ajili ya nini? Wao na familia zao, sio? Sasa hela na mtoto kipi bora? Wewe uliopewa mabilioni ukayahifadhi si sawa na aliyepewa mtoto amtengeneze. Huyu aliyepewa mtoto kapewa amana kubwa mno. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika anosikia maneno, kutenda anatakiwa kutenda na kuacha anatakiwa kuacha. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.